Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante kwa kutuchagua na kuendelea kutufuatilia kupitia Danny Dee TV. Hii ni kwa wote ambao tayari wamesha subscribe kwa maana ya kujiunga na sisi kupitia YouTube channel yetu, na kama bado ama ni kwa mara ya kwanza umetembelea peji hii, basi nikukumbushe tubonyeza neno subscribe. Baada ya hapo, uniamini mimi, utakuwa mtu wetu wa kwanza. Kila siku utakuwa unapata taarifa zote ambazo tunakuwa tunazichapisha. Madini yote unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea huku duniani. Kwa hiyo fanya hivyo sasa hivi, ama fanya hivyo kila ambako unakuwa unaingia kwa mara ya kwanza kupitia simu yako ama laptop ama kompyuta ambayo unakuwa unaitumia kuweza kufuatilia taarifa hizi ambako sehemu ulipo. Hii ndio sehemu pekee ambayo inakufahamisha na kukujulisha vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo viko kwenye headlines, sana sana kwenye entertainment. Nazungumzia burudani. Unaburudika huku unahabarika kufahamu vitu vingi ambavyo ulikuwa huvifahamu, na hivi vinasikika hapa tu, hamna sehemu nyingine ambayo inaweza kuweza kuisikia. Na inawezekana pia umemiss kupitia TV hizi story ama habari hizi ulitakiwa uzisikie kupitia radio, lakini hujazisikia, na sisi tukaona isiwe kesi, tukusogezee uweze kufahamu ni kitu gani ama vitu gani ambavyo vinaendelea. Kama ambavyo sisi hatupitwi, basi tunahakikisha na wewe haupitwi na information na taarifa zote ambazo ziko nyumbani. Nazungumzia Bongo, bila kusahau nje ya Bongo. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na niko tayari kuweza kukufungulia page ya story kali kutokea hapa nyumbani, na leo na big story kuhusiana na Mr. Puaz maarufu kwa jina hilo, ila jamaa ambaye alikuwa ni manager wa mtu mzima kutokea WCB, namzungumzia Konde Boy Harmonize. Wamefikia mwisho wa kuendelea kufanya kazi kwa pamoja. Ni kitu gani ambacho kimesababisha? Sababu nazo kupitia kwenye Danny Dee TV. Mimi nitakufahamisha leo ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, ila nataka nikukumbushe jambo kidogo kabla sijakwambia ni sababu gani ambazo zimemfanya Mr. Puaz kuweza kuachana na mtu mzima Harmonize, kwa maana ya kuendelea kumanage kila mtu sasa hivi aendelee na biashara zake. Kuna vitu ambavyo vipo kwenye industry ama kwenye tasnia, wasanii wengi wanashindwa kusogea kwenye game ama wanashindwa kufanya vitu vingi kwenye game kwa sababu ya kuwa na management mbovu ama poor management kwenye kazi zao. Na hii sio tu kwenye kazi zao za kisanii, maana yake ni kwamba unaambiwa siku zote msanii ni brandi. Kwa hiyo kama brandi yako utafeli kuitumia, maana yake ni kwamba tayari utakuwa umeshajiandaa kufeli kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo wapo baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakilalamika mara nyingi sana kuhusiana na management zao ambazo wako nazo, na baadhi yao wamekuwa wakikiri wazi kusema kwamba management zimekuwa zikiwaangusha kutokufanikisha baadhi ya vitu ambavyo wasanii hao wamekuwa wanawishi. Lakini hao hao baadhi ya wasanii wapo ambao wanakiri wazi na kuwakubali mameneja wao ama watu ambao wanasimamia kazi zao kwa sababu ya mafanikio ambayo bado wanaendelea kuyapata kupitia watu hao ambao ndio wasimamizi wao. Kwa hiyo mara kadhaa baadhi ya wasanii wamekuwa wakisema kwamba ukimuuliza imekuwaje umeshindwa kufika sehemu fulani ama imekuwaje kazi zako zimekuwa hazipenyi, atakwambia kwamba kwanza kinachonisababisha ama kinachosababisha asiweze kusogea kikubwa sana sana ni management. Unaweza kukuta msanii yeye mwenyewe ndo anatoa kazi, alafu yeye mwenyewe pia anahakikisha kwamba hizo kazi zinatakiwa zifike kila sehemu, kwa maana ya kusimamia kazi zake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo kwa kifupi ni lazima ajikute anafeli na hawezi kufikia sehemu ambayo pengine labda wasanii wengine wanaweza kufikia sehemu hizo. Imekuwa ni kilio kwa baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye game, ila wachache sana ambao wameweza kuwin kwa maana ya kuweza kufanikiwa kupitia management ambazo wanazo ama watu ambao wanawasimamia. Sasa ukisema utaje management nzuri ama ukisema utaje mameneja ambao naweza kusema wanafanya kazi zao vizuri, basi WCB kwa umoja wa wasanii ambao wanao, maana yake ni kwamba kuna timu kubwa sana ya managers ambao wako WCB. Naweza kuitaja kama WCB ndo sehemu pekee ambayo kuna managers ama mameneja wanafanya kazi zao kwa uhakika zaidi kwa sababu ya vitu ambavyo tunaviona. Of course ukisema uzungumzie kwa Diamond Platnumz, ukisema uzungumzie kwa Rayvanny, ukisema uzungumzie kwa Mbosso na wasanii wengine kibao ambao wako WCB, nafikiri unaweza kuakiri na ukaona wazi kabisa kazi ambazo mashabiki wanazipata na jinsi ambavyo mameneja wanafanya kazi zao vizuri.
Hii ni kwa mfumo wa kibiashara, kwa maana meneja anamjenga msanii kibiashara na msanii huyo anaweza kufanikiwa kutoka kuwa kwenye ukawaida mpaka kufikia kwenye level za juu. WCB ameweza kufanikiwa sana kwenye hilo na wako serious, very very serious. Tunaona kazi zao kila siku, na unafahamu kazi ya management ni nini? Kazi ya management ni kumanage msanii na kuweza kuhakikisha kwamba msanii anafikia malengo yake ama anafikia zile ndoto ambazo alikuwa anawishi kila siku kuweza kuzifikia. Kwa big respect na pongezi nyingi sana kwa managers kutokea WCB ambao wanakuwa wanafanya kazi kubwa sana, kina Salam, kina Tale, Mkubwa Fella na managers wengine ambao wako wanatokea WCB. Kazi zao tumekuwa tukiziona sana, na wasanii wao of course wanatajwa sana kama wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kwa sasa hivi hapa nyumbani nchini Tanzania kwa sababu ya kazi ambazo wanakuwa wanazifanya. Sasa leo kupitia kwenye Danny Dee TV na kusogezea story ama na kusogezea taarifa rasmi kutokea hapo hapo WCB kuhusiana na kuacha kazi ama kuacha kumanage msanii. Mr. Puaz ameweka wazi na ameeleza sababu gani ambazo zimempelekea yeye kuachana na mtu mzima Harmonize kumsimamia kwenye kazi zake ambazo alikuwa akimsimamia, na ameweza kumfikisha sehemu ambayo yeye mwenyewe pia anajivunia, anasema kwamba yeye amefanya sehemu yake, basi ameamua kumwacha mtu mzima Harmonize pia aweze kuendelea na safari ambayo anayo. Kupitia kwenye refresh ya Wasafi TV, Mr. Puaz amefunguka vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvizungumza na ambavyo pengine watu wengi walikuwa hawavijui. Kupitia kwenye refresh, Mr. Puaz amesema kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo managers ama yeye kama manager alikuwa anazipitia kwenye issue ya kuweza kumanage msanii, na amesema kwamba safari yake ya kazi za kumanage of course alianzia mbali, na msanii wake wa kwanza kabisa alikuwa ni mtu mzima Shetta, wakafanya baadhi ya project kama Namjua na project nyingine ambazo zilikuwepo, lakini baada ya hapo anasema kwamba aliamua kuachana na Shetta kwa sababu alikuwa akifanya kazi kwenye moja kati ya kampuni, na kampuni hiyo ambayo ilikuwa ikijihusisha pia na issue za muziki. Kwa hiyo aliamua kumwacha mtu mzima Shetta na kumwambia kwamba bwana, sehemu ambayo nipo pia nabanwa sana, kwa hiyo hebu fanya vitu vyako alafu ngoja niangalie huku itakuwa vipi ama mambo yataenda vipi. Lakini baadaye jamaa alifanya kazi kwenye kampuni hiyo ya kiburudani kwa muda fulani, baadaye pia alikuja akaacha kazi kwenye kampuni hiyo, na hii ilikuwa ni baada ya kukutana na mtu mzima Harmonize, baada ya Harmonize kumtafuta na kusema kwamba anawishi wafanye kazi pamoja, yani Harmonize pamoja na Mr. Puaz, na ndiko hapo jamaa alikubaliana na wakakaa chini wakaweka makubaliano yao na wakaanza kufanya kazi rasmi akiwa kama meneja wa mtu mzima Harmonize. Project yake ya kwanza Mr. Puaz akiwa meneja wa mtu mzima Harmonize ilikuwa ni Kwangwaru, of course moja kati ya joint ambazo zilisumbua sana kwenye chati mwaka 2018 na inatajwa kama nyimbo bora sana kwa mwaka 2018 ukiangalia views kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia hata ukiangalia jinsi ambavyo nyimbo iliweza kupenya, of course inastahili sifa ambazo imekuwa ikipewa na wadau. Kwa hiyo Mr. Puaz anasema ndo project yake ya kwanza kufanya na mtu mzima Harmonize ndo ilikuwa ni hiyo, lakini baadaye zilikuja project nyingine nyingi ambazo tumekuwa tukizishuhudia. Sasa kitu kikubwa ama vitu vingi ambavyo amevizungumza, mojawapo ni kusema kwamba anapokuwa akifanya kazi na msanii anatamani kumtengenezea msanii awe na tabia nzuri, lakini pia msanii awe na future. Ndivyo vitu ambavyo amekuwa akivizingatia sana kwa kazi yake ambayo anakuwa anaifanya. Sasa sijui inamaanisha nini? Ina maana inawezekana kwamba Harmonize ameshindwa kufiti, ama inawezekana Harmonize kuna kipengele amekizingua, na amesema kwamba amefanya kazi vizuri na mtu mzima Harmonize, na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize kwa kazi ambazo anazifanya. Lakini amezungumza na kusema kwamba msanii unapokuwa na tabia nzuri, maana yake ni kwamba hii inaweza kukusababisha hata brand yako ikakua zaidi, kwa maana ya kwamba hata jinsi ambavyo unazungumza na watu kupitia kwenye interview mbalimbali na sehemu tofauti tofauti, unakuonyesha kabisa kwamba brand yako inazidi kukua. Lakini msanii ambaye inawezekana akiwa na tabia ambazo si nzuri, maana yake ni kwamba lazima atajikuta anafeli kwenye baadhi ya vitu, na kusema kwamba pia anatamani sana kuona msanii ambaye anakuwa na future, kwa maana ya kuangalia vitu vya mbele zaidi. Hivyo ni vitu vikubwa ambavyo ameweza kuvizungumza Mr. Puaz, na Vitu vingine pia ameweza kumshauri mtu mzima Harmonize na kusema kwamba asilewe umaarufu ama asichanganywe na wanawake na vitu vingine kibao, asichanganywe na pesa ambazo anazo, na kusema kwamba inawezekana kwamba kwa sasa hivi pesa ambazo anazo Harmonize alikuwaga akiziwishi kuzishika, lakini sasa hivi amezishika. Kwa hiyo inawezekana akawa anaona inawezekana pia ikawa inapelekea yeye kubadilika ama kutokuwa na njia ambayo pengine Mr. Puaz alikuwa anawishi jamaa awe nayo. Lakini pia amesema kwamba inawezekana labda gari ambalo ana drive ama magari ambayo anayo sasa hivi alikuwa akiyashuhudia tu kwenye TV, kwa hiyo sasa hivi anamiliki. Kwa hiyo Mr. Puaz amempa ushauri mtu mzima Harmonize na kusema kwamba asilewe umaarufu, lakini pia asilewe sifa kwa sababu ya kazi labda fame ambayo anayo sasa hivi kupitia kwenye sanaa ambayo anaifanya. Na Mr. Puaz amekiri wazi kumkubali sana mtu mzima Harmonize, na amesema kwamba amechangia mafanikio yake kwa kiasi chake na sehemu ambayo ameweza kuifanya. Hata issue ya yeye kuweza kuzungumza Kiingereza, mtu mzima Harmonize amesema kwamba Mr. Puaz aliweza kuhusika kwa kiasi fulani kuweza kuhakikisha kwamba jamaa anakuwa fiti kwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza ambayo ni lugha ya kimataifa. Mr. Puaz amesema alihusika kwa kiasi kikubwa kwamba kwa maana ya kuweza kumtafutia mwalimu na kuweza kumjenga na kumfanya mtu mzima Harmonize kuweza kujiamini zaidi kupitia kwenye kuzungumza lugha ya Kiingereza. Vipo vitu vingi sana ambavyo jamaa amefunguka kupitia kwenye refresh ya Wasafi TV, lakini hivyo ni vikubwa, na amesema kwamba ameamua kuachana na Harmonize na kusema kwamba anaona tayari sehemu ambayo amefanya basi inatosha, na ameamua kuendelea na maisha nyingine. Na ameulizwa kuhusiana na je, kama ikitokea akazungumza ama mazungumzo yakafanyika yeye kuweza kumrudisha WCB itakuwaje? Je, atakuwa tayari kuweza kurudi? Mr. Puaz amesema kwamba watakaa chini na watazungumza. Kwa hiyo inawezekana pia chochote kikatokea kwa muda huu. Kwa hiyo inawezekana Mr. Puaz mazungumzo yakafanyika na tukamwona tena amerejea kazini kuendelea kumanage mtu mzima Harmonize. Hivyo vyote tunavisubiria ama hicho tunakisubiria kukiona kama kitakuwa freshi, kwa sababu inasemekana kwamba kuna kipindi ilikuwa wakienda kwenye show, mtu mzima Mr. Puaz alikuwa anapanda ndege yake, Harmonize anapanda ndege yake, na mtu mzima DJ7 ambaye ndo official DJ wa Harmonize alikuwa akipanda ndege yake. Hiyo yote ni kutokana na kutofautiana, na amesema kama binadamu kuna tofauti za hapa na pale. Kwa hiyo mambo yalikuwepo mengi sana ambayo yalikuwa yanatokea kati yao, mpaka saa nyingine walikuwa wanashautiana na wanarekebishana, lakini maisha pia yalikuwa yanaendelea. Sasa hivi hafanyi kazi tena na mtu mzima Harmonize, namzungumzia Mr. Puaz. Ndivyo ilivyokuwa kwenye refresh ya Wasafi TV. Nimeona nikumegee kidogo kwenye vile ambavyo ameweza kuvizungumza mtu mzima Mr. Puaz. Kuwa karibu na sisi uweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo vipo kwenye trend na ambavyo vina make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Yo son Danny Dee, big respect to you. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Unaambiwa usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.